Leo ni kikao cha kwanza cha management na ni mahususi kwa ajili ya kujenga uelewa wa pamoja, shared vision. Shared vision ni pale ambapo watu wanakutana kujadili yale yaliyo mbele yao, kuyatafsiri na kuyatathmini ili waweze kwenda mbele kwa pamoja wakiwa wanajua watafikaje kwa umoja wao wakiwa kwenye mchanganyiko wa taaluma hizi mbalimbali. Hivyo basi, niwapongeze sana management ya wizara hii, wakurugenzi wote, makamishna wote na watumishi wote, kwa sababu mmetoka mbali. Tumepata historia hapa kwamba wizara hii au management hii ina watu wakongwe walianza na safari ya maendeleo ya jamii kuanzia enzi ikiwa kwa waziri mkuu miaka mingi nyuma. Ikaja wakaingia kwenye ofisi ya makamu wa rais huko, ikatoka tena ikaja ikaingia wizara ikachanganywa na afya, lakini sasa imeenda safari hii hadi leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameona sasa imekomaa, inaweza ikakaa yenyewe ikaenda mbele ikiwa kama wizara kamili. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa ndugu watumishi na wataalamu, nanyi tunawapongeza sana. Nyinyi ni hazina na kisima cha uelewa mpana wa safari hii tunaoiendea. Sisi tutawapa ushirikiano. Hongereni sana. Machache tu tunapoenda kuendea kwenye management yetu, niseme kwa faida ya wananchi, kwa kifupi, wizara hii ina jukumu kubwa la kuratibu mikakati kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya jamii, kwamba kila mwanajamii sasa azione fursa za maendeleo kwa nafasi yake kwenye taifa hili. Yaani kila mwanajamii kwa nafasi yake kule alipo aone fursa za kwamba anaweza akafanya kitu cha kuleta maendeleo kwenye taifa hili, awe na shughuli ya kufanya inayochangia kwenye maendeleo. Lakini wizara hii inaweka mazingira kwamba mwanajamii yule au wanajamii wale katika kuziona fursa hizo na kujishughulisha kwao kuchochea au kuchangia maendeleo, kuwe na usawa wa kijinsia, kusiwe na ubaguzi wa kijinsia. Kwa sababu mnaweza kuwa mnaendelea wote, lakini kuna wengine wanaweka ubaguzi wa kijinsia kwamba wewe ni mwanamke huwezi kufanya hiki, wewe ni mwanamume huwezi kufanya hiki, au wewe ni fulani huwezi kufanya hiki. Matokeo yake mifumo hiyo sasa ya kibaguzi inaweza kawa inadidimiza ile kasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo ndio maana tumepewa pia ndani ya kuendelea kuweka mifumo ya maendeleo ya jamii tuangalie na usawa wa kijinsia, kwamba si kweli kwamba huyu hawezi kufanya hiki kwa sababu jinsi yake ni hii au jinsi yake ni ile. Wote wanaweza wakafanya hili, wawezeshe. Basi katika masuala yale ambayo kweli ni ya kijinsi, kwa mfano mwanamke kazi zake ni kubeba mimba na kuzaa na kunyonyesha, haziwezi kubebwa na baba, basi na yeye apewe mazingira sawa ya kulifanya lile jukumu lake la kibiolojia. Akienda kwenye sehemu fulani aheshimiwe kwamba huyu sasa hivi ana jukumu la kibiolojia hili ambalo lazima lipelekwe hivi ili atupatie mtoto mzuri wa taifa hili, naye awekewe mazingira yote mazuri. Lakini akishamaliza jukumu la kibiolojia akaja kwenye majukumu mengine ya pamoja, yasitazamwe kwa ubaguzi wa kijinsia, bali wawe na fursa sawa kuweza kuyatumikia yale majukumu yote. Kwa hiyo hili nalo ni jukumu letu, kutengeneza miongozo, kutengeneza sera na kufanya ufuatiliaji ili ule usawa ukaonekane, ili ule ubaguzi usiende kuchukua nafasi. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka masuala ya wanawake huku kwa nia njema tu kwamba katika historia yetu, takwimu zetu na taarifa zetu, sio Tanzania tu, maeneo mengi duniani zinaonyesha kwamba wanawake wanakuwa wanabaki nyuma kwa sababu tu ni mwanamke. Ukiangalia uwiano wao kwenye labda uongozi unakuta hauko sawa.
Kwenye elimu hauko sawa, lakini kwenye kazi za uzalishaji na maendeleo hauko sawa, wanakuwa wako wachache, lakini wana uwezo tu, ni kwa sababu tu inafikiriwa hivyo kwa sababu ni mwanamke, kumbe anaweza. Basi anataka tuje na sera nzuri zitakazofanya fursa nzuri pia kwa hawa kina mama, kwa hawa wanawake, kuanzia kwenye elimu, kuanzia kwenye makuzi yao, wasiachwe nyuma, ili kuwe kuna uwiano katika taarifa na takwimu tutakazoendelea kuzipata katika kusukuma maendeleo ya kijamii. Hivyo ndio maana Mheshimiwa Rais hivi majuzi alizindua kamati ya kitaifa ya kuratibu jukwaa la kizazi chenye usawa, Gender Equality Forum, ambapo alimteua Angela Kairuki kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo ya ushauri. Wote tulishuhudia. Sasa tunasubiri tu wakamilishe ule mkakati wa ushauri uje serikalini ili basi tuweze kutengeneza jukwaa la kizazi chenye usawa ambalo Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ameahidi kuwa kinara katika eneo hili kama sehemu ya kuwafanya wanawake wawe na fursa sawa katika maendeleo ya kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameyaweka makundi maalum huku. Tunayo makundi maalum kwenye jamii. Tunao wazee, tunao wajane, tunao yatima, wako vijana, wako watoto na makundi mengine mengi tunayajua. Katika umaalumu wake yanaandaliwaje kuwa sehemu ya kusukuma maendeleo kwenye jamii? Wanajishughulisha na nini? Wanaziona fursa? Hivi juzi Mheshimiwa Rais alisema kwamba saa nyingine swala sio kazi, saa nyingine ni yale mazingira ya kuona kwamba hii inaweza ikawa ni kazi. Je, sisi kama serikali tunaweka mazingira gani ya kuboresha ili macho ya wananchi na macho ya vijana na macho ya wazee na macho ya watoto wa rika fulani waweze kuwa sehemu ya kuona hii ni fursa yangu ya kuchangia maendeleo katika taifa langu. Hii ni sehemu ambayo pia wizara imepewa jukumu la kuratibu. Kifupi, mwisho wa siku kusiwe na mwanajamii mnyonge ndani ya taifa lake ambaye haelewi anaweza akasukumaje maendeleo. Tunaandaa kwa pamoja wananchi yale mazingira kwamba kila mwananchi katika hatua mbalimbali za makuzi yake, katika hatua mbalimbali za maisha yake, awe anaweza akaingia na kuona mimi naingia hapa katika kuliletea taifa langu maendeleo. Hii ni nadharia nzima inayoelezea sasa kwa ufupi ni nini wizara hii inafanya. Lakini ndugu zangu, mtaona jamii kama jamii ili iendelee, panatakiwa kuwe na amani na utulivu. Amani na utulivu. Swala la amani na utulivu ni mtambuka, sio Wizara ya Maendeleo ya Jamii tu, wala sio Wizara ya Jeshi la Polisi tu, wala sio wizara sijui ya jeshi lingine lolote, au sio wizara ya elimu tu, au sio wizara ile tu unayoweza ukaifikiria. Ni swala mtambuka ambalo pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii inaingia pale. Tumewekaje mifumo inayoifanya jamii yetu isiwe na ukatili? Ukienda kwenye eneo la mtoto, kuna haki 5 za mtoto, tutazielezea baadaye tutakapokuwa tumefanya press conference kubwa zaidi. Haki ya mtoto kulindwa tangia akiwa tumboni mpaka anazaliwa, anakuwa, inatazamwaje na ina sheria yake. Mtoto huyu asipoandaliwa vizuri kwenye familia, malezi ya familia yakoje? Tulizindua mkakati wa makuzi na malezi hivi juzi. Utapata mtoto ambaye anaweza akakatiliwa kwa sababu familia haijaandaliwa, atakimbia nyumbani, atakwenda mtaani. Utapata wimbi kubwa la watoto wa mtaani. Maendeleo ya jamii hayatatokea kwa sababu hawa sasa wanakuwa wanaishi kwenye mazingira hatarishi yote, wala hawachangii vizuri kwenye taifa lao. Lakini kuna watoto wa majumbani wamekaa na familia zao na wenyewe nao wanakatiliwa. Kunakuwa hamna utulivu wa kuweza kuyafanya maendeleo yaende mbele kwa sababu kuna watu fulani hawajaandaliwa vizuri. Hivyo utakachokuwa unakiona huku ni hasara kwa taifa. Kwa hiyo pia ili kuleta amani na utulivu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inaingia hapa, ina mifumo yake kule chini ya kamati za ulinzi za jamii, mabaraza, Ya ulinzi wa watoto na wanawake. Haya yanatakiwa yaamshwe sasa, yafanye kazi zake, yawezeshwe, ili jamii iweze kuwa na amani na kujiamini, kuishi bila hofu na kutulia, kufikiria tu maendeleo kwenda mbele.